Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa kijiji na uongozi wake wanachota za kwao, baraza la kijiji watachota za kwao. Yule mwananchi tuliyemtegemea itamfikia pesa ndogo mno, kiasi ambacho hatutaona faida ya hiyo pesa.
Vijiji 200, vijiji 200.
Hatutaona faida ya hiyo pesa. Kwa hiyo tulichokiamua, pesa ile tuingie kwenye vituo vya afya, pesa ile tufanye mabarabara mnayoona tunajenga, pesa ile tuingize kwenye maji tunayoyaleta karibu na wananchi. Ndicho tunachokifanya. Lakini pia nataka niwaambie, serikali yenu hii tumeamua kujitegemea. Hatutajitegemea 100%. Tutaomba, lakini tutaomba kidogo.
Vijiji ni 2000.
Kwa maana hiyo kuna changamoto au vipaumbele vya kitaifa pia. Tunaposema kuimarisha usafiri wa anga ni kipaumbele cha kitaifa. Kipaumbele kile kikifanya kazi vizuri, pesa itakayopatikana itakweza kushuka mpaka kwa mwananchi wa chini kijijini. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza kwenye usafiri wa anga. Lakini pia tumeamua kujenga reli itakayokwenda haraka, itakayobeba mizigo mingi zaidi. Reli ile ikifanya kazi, faida yake itakuja mpaka kwenu mwananchi wa chini. Tumeamua kuweka umeme mkubwa utakaowaka Tanzania bila kuzimika, bila kuzimika, na kwamba umeme ule utatumika kwenye viwanda vyote vitakavyojengwa Tanzania. Faida yake ndugu zangu itakuja mpaka kwenu, kuliko tungeichukua pesa ile tukaanza kuigawa huko vijijini, tusingeiona faida yake. Kwa hiyo sisemi tunaifuta, ahadi yetu ipo kwenye ilani ya uchaguzi, chama kimetuagiza, ni wajibu wetu serikali kutekeleza, lakini maendeleo yanakupanga na kuchagua. Katika sasa hivi mipango yetu ya sasa hivi, hilo tumeliweka upande kwanza. Kwa hiyo msikae na kudanganya watu huko kwamba kuna milioni 50 inatoka serikalini inakuja. Milioni 50 tutaingiza kwenye maji, kwenye afya, kwenye barabara, kwenye elimu. Mnajua kwamba serikali inatoa pesa nyingi sana kuhudumia sekta ya elimu ili watoto wetu wapate elimu bila kukosa. Kusiwe na mtoto ambaye anakosa elimu kwa sababu mzazi ameshindwa kuchanga. Pesa tumeweka nyingi kule. Tunahisi hayo ndiyo maeneo muhimu kuliko lile la kuja kuwagaia hiyo pesa mikononi. Lakini hiyo haiendi bure, kwa sababu tuna mradi wa TASAF ambao umeweza kupitia vijijini na kutokana na maoni ya wananchi wenyewe, wameweza kuchagua watu wale ambao ni maskini mafukara, na hawa ndio wanaopewa pesa mkononi. Kuliko kuitawanya kwa Tanzania nzima, tumeamua kuanza na wale kweli ambao wana mahitaji ya kugawiwa pesa mkononi kupitia TASAF, wale ndio wanaopewa. Haiyumkini baba mzima na mikono yako na miguu yako, una akili, una nguvu, ukae hivi ungojee serikali ikuletee pesa. Haiyumkini. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo nataka nilitolee ufafanuzi huo, na kasemeni hivyo, makamu wa rais kasema hivyo. Kuna ombi jingine nimepokea kwamba ile treni ya express iweze kusimama kwenye vijiji hivi. Ndugu zangu, kule Dar es Salaam tuna mabasi ya mwendo kasi ambayo ni sawa sawa na hii treni ya mwendo kasi. Express maana yake mwendo kasi. Sasa mabasi ya mwendo kasi kule Dar es Salaam kuna vituo vingi ambao watu wangependa yasimame wapande, lakini hayasimami.
Sema niende kule. Dereva ananiambia gari iko uwanjani, nikamwambia nishaiona.
Kuna vituo maalumu vimewekwa mabasi yale kusimama.